Asifiwe. Father, thank you. Father, nashukuru kupatana na wewe hapo. Father ni rafiki yangu sana. Na mimi nimesikia huyu jamaa ameongea kitu moja. Unajua baraka, ndio maana naona nakimbilia hii madhehebu. Kwa sababu baraka zote zinatoka hapa. Sasa mimi nataka kuanza hivi. Mimi marafiki zangu ni mafadha na mapasta na pamoja na makatekista. Ndio sababu ukisikia kutoka hapo nyuma, huyu Magunda simama, simama kwa kura. Hao watu wote tulitafuta kura 2013, lakini tulitafuta kwa amani. Na nakumbuka siku tulikuwa tunaanguka, tulikuwa na Bukubura. Na ilikuwa hivi, nilikuwa nimeambia watu waniachie, ibaki mimi nipambane, maana nilikuwa hasira peke yake, ndio alikuwa Nairobi. Wakakataa, nikamwambia bana, tutanyongwa pamoja. Mbona kila mtu anyongwe kivyake? Simwache tunyongwe pamoja. Wakasema hapana, wacha kila mtu anyongwe kivyake. Basi tukaenda. Nakumbuka siku kura inahesabiwa, kila mtu anaangalia zake. Mimi tulikuwa tumekaa na Bukubura Mabera Primary. Kuna Nyambugi ikikuja tunaambiwa. Unajua kila mtu anakuwa ameweka mtu wake huko. Sasa tukaona mbona hizi kura ziko karibu, hatujui nani atashinda. Tuende Kianja. Tukaenda Kianja. Kufika huko Kianja pale, unajua huko ndio zinakuja kwa screen hivi zinapigwa unaona. Sasa tulienda pamoja. Lakini penye tulianza kuona tumeshindwa, sijui kila mtu alienda kivyake. Mimi kufika kwangu nyumbani, niliingia pole pole, nikaingia kwa room nikalala. Sasa baadaye nilisikia siasa kaini. Nikasikia baadaye wengine wanasema Jonex ameenda kuwekewa maji hospitali. Lakini kwa sababu nasema hivyo, mimi nakumbuka siku ile ya kupiga kura. Kesho ndio kura inapigwa. Nimewambia mimi marafiki yangu ni mafadha na pasta. Siku hiyo niliita Pastor Jonathan. Nikamwambia Pastor, wewe ni rafiki yangu sana. Kuja niombee ili kura watu wote waje nipigie. Father akakuja, no, pastor akakuja, ilikuwa asubuhi. Akaniambia Jonex, fumba macho tuombe. Unajua pastor wanafumbaga macho. Katoliki sio wakumi. Akafumba macho akaanza Jonex, Mungu naomba huyu Jonex wetu namjua vizuri. Na hii kura naomba kama unaona inamfaa umpe. Kama imfai mpe kazi nyingine. Sasa mimi nikainua macho yangu nikaangalia hivi father, hivi huyu pastor tena ina kweli. Tena pastor unapea Mungu option. Na kweli nikasema, akaniambia wewe acha mimi nimesema na hiyo ndio tumeongea na Mungu. Yeye ndiye anapeana. Sasa nilifika huko ndio unaona hiyo maneno ikatokea. Kwa hivyo mimi kazi yenye naona Mungu alinipea father ni hiyo ya biashara. Sasa mimi baada ya hiyo nilienda Migori nikaanza construction company na nikafanya mpaka saa hii. Mimi Bukubura tulisimama na yeye 2017, yeye alisimama tena. Mimi uliniona nilisimama kweli? Magunda alisimama, si ndio? Hukusimama pia. Lakini saa hii tena Bukubura amerudia. Mimi sijarudia mpaka hata saa hii nasimama. Mimi sijarudia tena, nataka kura mpaka saa hii. Lakini Father, kitu moja niligundua Mungu kazi alinipea mimi ni kazi ya biashara. Na ndio sababu Father Eric akiwa na shida tunasaidiana. Father Obija akiwa na shida pale kanisani tunasaidiana. Mimi hata nikiwa nimekoma nilichallenge hao katekista. Nikawaambia katekista mwenye sijachanga kwa kanisa yake asimame. Nafikiri ndio katekista wa hapa alisimama. Akaniambia tulikualika lakini hukukuja. Nikamwambia my friend, unajua mimi sitaki siasa. Na ukichukua jina yangu uweke upange program, mimi siwezi kuja. Mimi ni mtu utakuja tukae nawe chini, Mniambie shida iko wapi, tukubaliane, tuweke siku tukuje. Si ni kweli, katekista? Haya, niwaambia hapana, ndio mwezi nitembeza venye mnanitembeza. Manake mimi lazima nikipata faida ndio nitakuja kukula na wananchi. Nikipata faida nitakuja kuhudumia makanisa. Lakini sio eti mnapatana na jina yangu tu mnaweka alafu mnaniita. Nilimkataza. Nikamwambia haya sasa, wakakuja na chama wa maendeleo, mzee akapata. Tukakaa kwa ofisi tukapanga siku ya leo. Na si nimekuja? Umeniona? Haya. Father, nafikiri shida yenye tuko nayo, hata nataka niite makatekista kunywa chai Jopa na tuangalie mambo vile yanaenda, venye picha amesema. Shida mahali tunaipata sisi kama saa hii, unapata zaidi wanasiasa wanakimbia kuja kuchanga, na saa hii wamepita mmoja apita mwezi waona. Lakini mimi naweza kuambia kuanzia wiki Sunday ya kwanza ya mwezi mpaka ya mwisho nakuwaga na michango ya kanisa. Ndio maana tunagombanaga na Father Mbija pale. Namwambia, Father, unajua kama leo ninakuja Katoliki Ngisiru. Sasa Father, siwezi kuja Katoliki tena Mabera. Ni sawa? Si Father Eric ndo alikuwa anapeana baraka pale. Si Father nipee saa hizi baraka hapa niende nazo. Si the same? Ni sawa? Kwa hivyo na hii kanisa nafanya bado ni ya kina Father Eric. Ukienda Nyamekoma, uende Bulimagungu, uende Nyamosense, Irazi, sijui zote nimechapa. Na mimi nikishika kanisa kama hii mpaka iishe ndio nitoke. Kama hii saa hii mpaka tuweke tiles ndio nitatoka. Kama Nyamekoma hata siku hizi wakikuja nawaambia hapana. Nyinyi nimemalizana na nyinyi. Bali nataka nikae Nyamekoma tu hapo. Si ndio? Hii pia tuitengeneze kama Nyamekoma, si ndio? Kwa hivyo Father Eric, hizo ndio blessing mimi hupata. Na hata venye umesema, unajua pesa yote mmekuja hapa lazima muache. Na hiyo ndio siri yangu. Hata sasa hivi mimi nimekuja na pesa. Tena si M-Pesa, nimekuja na cash. Na nitaacha hapa. Na hiyo ndio baraka yenye mimi nitapata kwa biashara yangu. Unaelewa? Kwa hivyo mimi kama leo nimekuja hapa na biashara yangu venye nimeipangilia, hata saizi kuna timu ya vijana wanacheza kwa viwanja, nimeweka busy, maana yake kwa pesa kidogo yenye nimepata kwa muhula huu, nakula na vijana kwa mpira pale. Hakuna mwanasiasa amenichangia pesa kuweka pale. Hakuna mwanasiasa ananipea pesa kuweka kwa kanisa. Ni pesa ninatoa jasho yangu, natoa. Na ndio sababu mimi hata hii kura nilitaka kusema ninyamaze kabisa. Lakini nikaona nitakuwa nafanya makosa. Maana yake tunaweza pata leaders wabaya.
Wabaya.
Na saa hii hata si saa hii tukisema hivi mpaka saa hizi tumekuwa na wabunge. Tumekuwa na mbunge. Amekuja hapa. Mko na ukweli aliyekuja hapa? Na mlipiga kura. Sasa hii nasema lazima tugeuze. Si ni sawa? Maana yake hao watu tunapigia kura lazima tukubaliane nao. Tunakukula hao. Lazima tukubaliane nao eti hii kura mnataka, sisi kama kanisa mnatusaidia namna gani? Tutakula tena kura bantu bara gukora mang'ana gabo. Haiwezekani. Na naomba mniunge mkono eti mimi sitaki kura. Lakini nataka mnipee chance ya kubana hao jamaa. Ni kweli? Maana mbuni bakahire hasi. Kama niko na nyinyi, hakuna mahali utanipeleka. Awe mbunge, hakuna mahali utanipeleka. Ukiwa na Mungu nyuma yako, my friend, hakuna mahali binadamu atakupeleka. Ama ni uongo pale? Yes. So mimi wanasiasa sasa hivi nataka kusema line up. Kuanzia kwa president, kuja kwa governor, kuja kwa mbunge, kuja kwa MCA. Hao wote wanachaguliwa kwa sababu watuongoze. Na nataka kudemonstrate a bit, njoo hapa kidogo. Na demonstrate kitu moja muelewe. Hawa wote mkiamua, Abichi angalia huko. Mkiangalia pande hii. Mkiamua Abichi ndio anawaongoza, mnamtangulisha mbele kuanzia hapa. Sasa leadership ama uongozi, hii nafasi kutoka hapa mpaka hapa. Inaassumiwa hapa hivi, nyinyi hamuoni hapa mbele. Nyinyi mnaona mpaka wapi?
Sasa mkipata huu uongozi, nafasi kutoka hapo mpaka kwenu, huyu jamaa mmetambulisha ni mbaya, mtaona yenye hamjaiona. Because ya hapa mbele anaona, nyinyi hamuoni. Akiona hapa kitu, kama ni kizuri anaweka kwa mfuko. Kama ni kibaya, anarudi kwenu, anawatupia. Ndio unasikia watu wanasema eti watu wetu wameumia. Lakini ile nzuri, unasikia mtu anakuambia kama anataka kuandika mtoto wako jeshi, anakuambia leta 600,000. Hivi 600,000 unasikia imeandikwa mahali? Ukitaka kazi, hii maneno kama hizi makanisa, unasikia anawaambia hana pesa. Kuna pesa hadi. Kwani mimi kama mimi hii pesa nakuja kuweka hapa? Ama ana marafiki hapa anaweza waleta wafanye kanisa kama ikuwe sawa. Sasa hii leadership ndio tunaangalia saa hizi kuanzia saa hizi. Na ndio sababu hata mimi nimesema lazima niongee kama kijana wenu. Hii leadership hapa lazima tuwaambie sisi tunatembea mbele na tunaona. Na hao jamaa wetu wote hao MCAs wako hapa. Simama. Bora simama. Nimeona hakuna mtu. Sawa, umesikia hakuna mtu. Sasa ni hivi hivi. Unajua alikuwa amesikia anataka kutangaza kitu amesimama. Na mimi siogopi, nawaambia hivi. Hao vijana wote ni marafiki zangu. Lakini niwaambie hivi. Hakuna mtu atuongei hapa. All my friends. Shida yenye saa hii iko ni hivi. Nyinyi kama MCA mkishapata, mnajua venye mnatafuta kura. Pale mbele kwa gavana, nyinyi ndio mnafika pale kwa gavana. Wananchi wasisumbuke. Na mumanyiriga, kubona bonso nyinyi mnajua kama kuna mtu amewasaidia, amewasaidia. Si hao wote ni watoto wao? Si ndio? Tuambiane ukweli, si ni watoto wao? Kwa hivyo, kitu mimi nataka kuambia, hii siasa ni maisha yenu, si yao. Kwa hiyo wenyewe watakula mshahara. Ili wawapelekee mpaka tukae chini tukubaliane na nyinyi. Ninawaita hapa mbele waseme tunakubaliana nao namna gani, alafu ndio tuamue kura yetu kwa MCA. Si ni kweli? Si wako hapa? Kana kanu giri muisi kwe. Bakumotebiga. Utebia be baiga kimu kwa kumena, si ndio? Hatuwezi kubali kuishi na mtoto wetu kwa shida. Kwa hivyo nataka nitawapea nafasi, kaini kidogo. Nitawapea nafasi waongee. Kila mtu atuambie anatufanyia nini. Kwa ajili wako hapa. Na mimi nawaambia hivi. Sharti yangu namba 1, kura yangu yenye nataka, lazima usapoti direction inapeana kutoka juu. Unaelewana? Anuni, mnanionaga hapo kwa mchanga, si ndio? Na sijawaomba kura, lakini nawaomba kwa niaba ya